Watu maarufu wanapitia mambo mengi sana. Watu wenye majina makubwa, mastaa wetu hawa wanapitia changamoto kubwa sana. Kwa mfano kwenye A-list ya superstars Tanzania naweza nikataja hapa mpaka ukachoka, lakini kwa saizi waliopo katika midomo ya watu muda mwingi sana, huwezi kumwacha Harmonize, huwezi kumwacha Diamond Platnumz, huwezi kumwacha Ali Saleh Kiba, huwezi kumwacha Kajala Masanja, huwezi kumwacha Wema Sepetu, huwezi kumwacha Aunty Ezekiel, Irene Uwoya, Elizabeth Michael Lulu, Wolper Jacqueline na watu wengine kibao, Mona Lisa na wengine wengi sana katika industry hii. Lakini moja kati ya kitu ambacho kinawa disappoint watu wengi sana ni pale ambapo wananenewa maneno mengi ya uongo ambao wanashindwa kuja kuyaprove. Lakini na wao pia wanapoamua kutoa yale ya moyoni ama siri zilizoko ndani kabisa zilizofichika, ndipo mambo mengi yanakuja kujulikana kwamba yes, kumbe na yeye huyu ana hiki na hiki na hiki. Of course wanapitia mambo mengi sana. Harmonize amewahi kuthibitisha hilo kwamba kuna siri nyingi ambazo zimekaa katika kifua chake. Anapitia mambo mengi, lakini si mtu wa kuzungumza na hatakiwi kuyazungumza kwa sababu haoni faida yoyote ama msaada wowote pindi kuyazungumza. Lakini katika orodha mastaa hao hao wengine wanatumika kuwa ni chanzo cha maumivu kwa wengine, wanatumika kuwa sehemu ya kuwasema wengine, kitu ambacho kinawaumiza mastaa wengi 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 mno. Kwa mfano, mtu kama Mange Kimambi amekuwa ni sehemu ya kuwasema vibaya wenzie mara kwa mara, akiwazungumzia mambo mengi mazito na yasiyokuwa na maana, wakati mwingine ambayo hata hayana ukweli ndani yake. Moja kati ya kitu ambacho kimezua gumzo kubwa sana ni kusema maisha ya watu bila kuwa na uthibitisho wa jambo lolote. Na kwa bahati mbaya zaidi, amekuwa akinunua habari feki kutoka kwa watu ambao wana shida na hela, wanampa taarifa ambazo si sahihi na kuwasema baadhi ya mastaa wetu. Leo amejichanganya mara baada ya kumsema Wema Sepetu kwamba ni moja kati ya watu ambao wanahangaika kukuza ama kuboost viewers kwa kuposti matangazo tofauti tofauti. Kwa mfano, labda nikikuchukulia mfano moja hii ya posti ambayo Wema imeonyesha kumkera kabisa ya Mange Kimambi, ambayo aliposti katika ukurasa wake wa Instagram akimshutumu Wema Sepetu kwamba kazidiwa viewers saizi na baadhi ya watu, akawataja baadhi ya mastaa pale na kuweka wazi kwamba saizi analazimika kuboost viewers ili mradi afikie sehemu fulani. Sasa Wema akamjibu akasema, afu wewe unajiita dada wa taifa, sikia nimekwambia, nikwambie Manunu mkubwa wewe. Manunu ni jina la mbwa wake Wema Sepetu. Anasema sikuogopi, sijui unanielewa. Aliyekwambia mimi na boost followers ni nani? Kwanza lini nimetaka hata hao followers au nimejaribu kupata followers? Naitwa kutwa kwenye maphotoshoots tena ya bure bure, silipi hata mia, kuanzia mavazi mpaka chakula nitakachokula siku hiyo, na sitaki kwenda eti kutafuta followers. My friend, situmii nguvu nyingi kwenye mitandao na wala sihitaji. Ebu utafutage babu wa kizungu mwingine wa kumlealea upate hata kazi ya kufanya. Naona na kukosesha raha kweli. Haya, nikipitwa followers nitakufa. Au cha ajabu ni nini? Yaani unanifuatilia too much. Nimekuchoka. Imekuwa too much sasa. Na kiap chako uchwara hicho. Unatia aibu wewe. Ndugu, ukitaka nikupe hii akaunti pia naweza kukupa. Inakupa pressure sana. Eti followers. Sijawahi babaika wala kubabaishwa na followers. Katika watu wasiotumia nguvu mitandaoni ni mimi. Wewe mtu mzima kileja, elewa hilo. Unaniboa, unaniboa, unaniboa. Kutwa kunisingizia ya uongo na kweli. Niache bwana we. You did your part when you had the time. Sasa let me be, kwamba umefanya kwa nafasi yako ulipokuwa na muda. Sasa acha na sisi tuwe hivyo. He, nijute kukutana na wewe maishani. Niache. Yaani umenichekesha kweli aisee. Mimi nataka kuboost followers. Wonders shall never cease, akimaanisha kwamba maajabu hayawezi kuisha. Basi sawa.
Kapeleke na haya matunda kwa app yako, kichwa chako kama njegere. Hebu niache mie kwanza, naumwa. Filigisi iliyokosea kuoshwa vizuri wewe. So ni watu wengi sana wameona hii ni ajabu kuona Wema Sepetu akijibu kwa ama akimsema Mange Kimambi kwa staili hii, lakini wengi wanasema ni kutokana na huyo mwanadada kuwa na tabia za kuwasema watu wengi sana, kuzungumza mambo mengi ya watu ambayo mengine hata hayamuhusu. Of course amekuwa ni mtu wa kusema watu kupita kawaida. Alikutana na kesi moja kubwa sana hivi karibuni ya kuvujisha picha za Professor J, ni moja kati ya mastaa ambao wameumizwa na kashfa ya Wema Sepetu, I mean ya Mange Kimambi. Lakini pia Wema mwenyewe amelia mara nyingi sana mpaka Watanzania wakamuonea huruma kupitia kusononeshwa, kupitia kuumizwa na huyu huyu wanayemwita Mange Kimambi. So inafika mahala watu wanamchoka na wanahitaji kuwa huru. Mmoja kati ya watu ambao waliongoza hii timu alikuwa ni Elizabeth. Elizabeth hajawahi muogopa, alimchana ukweli sana na bato likaenda mno. Akaja Lukamba naye wakakimbizana vibaya mno. So saizi inafikia mahala ni kama ile popularity yake tayari imeshaanza kushuka na tayari watu wanaanza kumchukulia mtu wa kawaida, ni kutokana na hizi tabia zake. Mange Kimambi hana urafiki wa kudumu. Unaweza kuwa rafiki yake leo, kesho akakuaibisha vibaya mno. Diamond Platnumz mpaka alimuimba kwamba angekuwa ni Mungu, basi huenda kuna baadhi ya vitu yeye asingevipata kabisa katika maisha yake. Watu wengi pia wamemzungumzia kuhusiana na tabia zake hizi, lakini amekuwa busy akiendelea, na mpaka saizi app yake kwa Tanzania imekuwa banned kutokana na tabia zake na taarifa ambazo zimekuwa si za kirafiki. Huwezi ukaview app yake kwa nchi ya Tanzania mpaka utumie njia zingine mbadala ambazo yeye amekuwa akizi-influence sana kwa watu wazitumie. Lakini bado hajapoteza baadhi ya watu ambao wanaamini katika habari zake, wanaamini na wanapenda kufuatilia maisha ya watu kama anavyofanya. Lakini kama imefikia mpaka Wema Sepetu anaandika haya, kuna swali la kujiuliza hapa, kwa sababu Wema anaaminika kuwa ni moja kati ya kina dada wavumilivu, wasio na makuu, lakini pia wenye moyo wa kustahimili changamoto nyingi zinapojitokeza. Mimi sina la ziada katika hili, naamini maoni yako yanaweza kahusika zaidi. Unamwambia nini Mange Kimambi kwa tabia zake hizi? Lakini pia mastaa wetu ambao wanakuwa wanasemwa na yeye, nini kifanyike? Je, ni kunyamaza, kumwacha endelee kuzungumza, au hivyo wanavyomjibu ni vema? Maoni yako ni muhimu zaidi na tutafanyia kazi. Usahau kufollow Instagram account yetu ya Hatua TV, lakini kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kubonyeza alama ya kengele, kisha kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo duniani, ili na wao waweze kupata habari, burudani na matukio kama haya. Hatua TV with you everywhere.